Jamaa, karibuni tena jo. Leo ni leo. Leo tuko inaitwagaje, triplets.
Na mgeni.
Tuko triplets. Leo tuko triplets leo.
Nilikuwa hapo unafikiri hata uintroduce mgeni jo.
Mgeni tutamuintroduce, lakini watu kuna wengine wetu wameenda kuwa watalii. Katumbo ameenda matembezi.
Katumbo nani?
Lakini liwe liwalo, liwe liwalo, lazima podcast ikue.
Kuna wenye wameenda milimani.
Watu wako milimani.
Na mali anatuonea jo atukumbuke pia.
Atuombee neema.
Atukumbuke na atuombee the absentees.
Walai.
Watukumbuke jo. Church Police, karibuni sana.
Kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kucomment. Tupeleke hii kitu isonge, watu wasaidike na kusubscribe.
Na kusubscribe jo. Banze jo subscribe. Haikucost anything jo. Finya hapo jo, subscribe.
Subscribe tu, ukituona tu wewe tusubscribe na usonge.
Na usikize.
Tutajua ni ya mbele.
Na maoni, waambie pia maoni.
Na maoni, toa maoni. Toa maoni. Hebu ambie kwanza unaitwa nani? Unajua kuna watu sahii tayari wanakuona leo wamekuja na new catch. Hii show by the way tutakuwa tunawaletea ma new catch. Na tuwaletee ma new catch wako na watu.
Unataka kusema nini in short?
Anataka kumaanisha.
Unataka kumaanisha?
Hata hatuwaletei mtu wako na mzigo tayari.
Ama jiseme. Waleta mtu mzigo ishatolewa.
Mtu ana mzigo.
Oh, ana.
Yeye ndo au ndo ataamua kama watampatia mzigo.
Sawa. Cha jiseme.
Introduce. Wasikie, wajue sauti.
Hi guys,
Hi.
naitwa Angie. This is my first time hapa. Na sijui kama Franco na governor wanataka kuni ambush, but niko ready juu yenyu.
Uko ready for anything.
Yeah, so welcome.
Sawa.
Angie. Si enjo.
Yenye uko comfortable.
Sawa. Karibu sana kwa podcast ya Church Police. Mshasikia ana mzigo.
Mimi sijasema, nimesema tu ndakuwa nawaletea mali.
Sisi ni watu wajanja. Kuna watu wanasomeaga kwa bahasha vitu zingine. Sasa ama abu jiseme basi status yako.
Oh. By the way, dunia ina watch.
Iko all over the world.
Dunia ina watch.
Iko all over the world.
Tuendelee na topic.
Ile wimbo ya Citizen, like ile ni Citizen ama Inspector Mwala ama ile ya tunafaa tutafute nini tuko tunaweka ma effect hapa kama ya danger.
Oh, ile heart ukidanganya ina
Basi effect ya danger juu ile mambo unaenda kusema ni dangerous.
ile twi.
Oh, inakupiga ile titi titi.
Twende kazi.
Status yako. Usichanganye watu.
Ah, no comment.
Sio
Mambo yangu labda mimi ndio niwaambie.
by the way, unajua
Na si ndio tunataka utuambie.
kuna vitu kama tatu wademu
Na sasa sitaki kuambia sasa.
Hey.
wasemagi. Number one, hawasemagi age. Hakuna siku msichana ataisema nini yake
Sasa hivi
Siku hizi wanasema
age.
wanasemanga,
Basi msichana mwenye anasema age ana mtu.
siku hizi anakuambia tu ndio uamue ni aje.
Ah, hapana. Siku hizi wanasemanga hata shoots. Si unaweka hapo age yako kwa shoots.
Shoots za?
Si photoshoot.
Oh, unajua shoots tena tunashindwa shoots ni gani hizo?
Pia mimi nimeshindwa kwa shoot, nimeshindwa tena shoot.
Oh, ni different generation.
Oh, nimeshindwa shoot ni gani?
Language ni tofauti.
Unajua ni watu wa nini? Ni watu wa nyota. Unajua nyota ukienda kufinya inakuambia you are not eligible.
Wenye nyota iliitikia. We are sorry.
Unajua mzee kimeumana.
Kimeumana, kachuani kameenda hivyo.
Unajua wewe ni mzee.
Unajua umezeeka walai.
Walai jo, yenyewe nyota imefanya watu wengi sana by the way tujue miaka yetu.
Nyota imefanya tujifikirie jamani.
Mtu anajitaka mkutano, unaona kama nimekataliwa na serikali.
Nyota inakuambia
Wewe ni mzee. Wewe ni mzee.
Serikali yenyewe imenikataa. Serikali haitaki kunipea pesa.
Hauna nyota.
Kwa hivyo sina nyota.
Hiyo kitu lakini inafanya mtu ajifikirie sana by the way.
But wewe ulikubaliwa na nyota?
Mi ni young.
Wow.
I'm young.
Pia si ni young at heart.
Si sema wewe.
Oh.
Mimi ni myang.
Wewe ulikubaliwa na Nyota?
Mimi siku apply.
But utakula do.
Hakuna mtu nakwambia unaona 70% ya mavijana hakuna mtu akujaribu Nyota.
Mimi siku apply.
Eri ujaribu ikatae, lakini
Lakini mavijana mtu uliona hiyo kitu by the way. Uliona hiyo kitu ya nyota, hiyo ya Nyota.
mimi hata nilishindwa aje.
Mavijana walikuwa hivi.
Watu walisema Kenya mzima ni watu 100,000 wanachaguliwa, lakini 1 million
Wanachaguliwa. Lakini constituency moja ilikuwa na watu 1 million.
na walisema ni 100,000 pa Kenya.
Na mimi nasikia kuna watu wali apply match.
Kuna time Nyota ilikuwa imefunguliwa by the way.
Kwani?
Hii si ndio mara ya kwanza. Na watu waka apply.
Jumi kuna watu nasikia wanadai.
Hii ni ilikuwa imefunguliwa then ikafungangwa then ikafungwa.
Nyota.
Kuna watu wali apply match.
Na mbona unaongea na uoga uoga hivi nikaa hujapata hiyo do? Hatuombi.
Ndio imetoka by the way.
Anaongea na uoga uoga,
Bado.
Ndio haijatoka.
unaogopa tu kuambia ucheze ni.
Sitaki kuombwa. Labda hata sina nyota.
Hey, hey. Ongea na ujasiri bana. Tu nini? Juu, hey, wewe unajua ushakubaliwa na system.
Amniombi. Aha.
Mimi nao nilikataliwa na nikaambiwa tu nitie bidii.
Oh, so unaambia watu umepita 29.
Ngoja za uzeeni.
Wewe unangoja za uzeeni.
Naweza, unajua naweza kuwa niko hiyo 29. Juu anapeana 28 and below.
29 and below. 29 and below.
29 and below.
Sa niko hapo 29 and above.
So wewe uko kuanzia 30.
29 and above. Niko 20, niko 29. Ati hiyo ingine ni gali age.
Uko above.
Lakini madem siku hizi wanapeanaga age. Nini hiyo ingine siku hizi madem
Wanapeana?
Siku hizi wanapeana.
wanasema miaka imeisha, ati sijui ati it's my secret.
Plus na feel hizo vitu zenye watu walikuwa wanasema sijui 30 umezeeka. Things are different na generation yetu.
30 hujazeeka.
Haujazeeka. Unajua kitambo watu walikuwa wanasema ati ukifika 30 you should have your own house, uko na bwana, uko na nini.
Inategemea ni nini?
But I feel with our generation sahi we are much exposed.
By the way, unaona mimi hata niko kuna watu najua mtu alikuwa amesema by the time anafika 25. 25 anataka kuwa na dinga, ako ameolewa.
Hata Pitson kwa hii wimbo yake alisema sijui ni miaka kuu sijui 22 uvumilivu.
Nipe uvumilivu.
Yes, amesema by the time anafika 22
Nyumba nzuri na pengine bibi
akuwe na kile bibi nimepatwa na alama ya mshangao akilini.
ya mshangao akilini.
Unafika 30 mzee uko kwa zingo.
But pia na feel kukuwa na ambitions si mbaya, kukuwa na goals si mbaya. Cause unaweza jiambia by 25, unajua hujaishi, hujafika hiyo miaka. By 25 nataka kukuwa na gari, nataka kukuwa na nyumba. Haimaanishi ikifika 25 sina nimefail.
Na si ulise si hiyo ni nini?
Inamaanisha tu labda
Basi umefail, kwani umefail?
Haujafail aje?
haujafail.
Umefail, failure.
Hujafail.
Failure, failure.
Failure.
No, you're not a failure.
By 25 nataka kuwa na gari.
Na au umefika 26 hauna, so any
25 imefika, una dinga. Failure.
You're not a failure. Hiyo no, inamaanisha you're ambitious kwa life.
what are you saying?
Oh.
You're ambitious.
Si basi ukose kuweka basi timeline.
Ambitious.
No, tunaekanga timeline kuonyesha God kenye unataka. God nataka hii. Kwani ni vitu ngapi umeambia?
So una blame God
No, you're not blaming God. Ni vitu ngapi umeambia God nataka na zijafanyika? Maybe it's not the right time.
Kama mimi
Zikikuja hiyo time, you will destroy them. You are not ready to handle them.
ilikuwa
But God anajua kwa list yangu mimi kama Angie nataka gari. But sasa akiniletea gari, am I able to maintain hiyo gari hiyo time?
by 25. 25 si uko eligible kuendesha.
kwa hivyo unasema ni God analeta ama ni bidii yako?
Both. I feel it's both. Kwa sababu ni bidii na pia God. But sana sana ni God.
So na ukatia bidii na ikuji. Yaani ile unajiangalia hivi kwa life yako unaona manzejo kama ni bidii nimepiga. Kama ni kujituma yenyewe nimejituma, si ati nini naamkaga 6 naamkaga 5. Kujituma nao nimejituma, si ati nini. But bado haijakam.
Na mi
Na wewe ulisemaje by the time inafika maybe 28, 25, 27,
Kama mimi nilikuwa nimejiwekea na mimi nilikuwa nimejiwekea na wa 2022.
Ulikuwa na how old? Unajua unaweza sema 2022 na ulikuwa 18 years.
Wadala hao.
Kwani si lazima tujue.
Unajua nini? Lazima ujue nini?
Lazima tujue ndio tujue aje. Si ndio Angie?
Sikiza, tungoje.
Tujue aje hiyo 2022 ulisema utaoa. Ulikuwa na how old?
Hiyo tulikuwa najiambia kitu, unaona kitu 2017 huko. Ndio tulikuwa tunakaa chini najiambia mi 2022 ndo nafanya harusi.
Ulikuwa miaka ngapi?
Si ungoje, story ni yako.
Sasa nataka kujua miaka ndio uendelee na story.
Story ni ndakuachia.
Story unasema ni yako.
Story ni yangu, wewe wachana how old.
Labda ulikuwa under 18 hapo unataka kuona ngejela.
Nikasema 2022 ndo naoa. Lakini nilioa 2019.
So ilikam mapema.
Yeah. Yangu ilikuja mapema.
Nafikiri hata unasema ati ilikuwa
2022 nilikuwa na mtoto tayari.
na ulikuwa umesema hiyo 2022 ndio ndoa.
Ndo naoa.
2022 ulipewa package ya bibi na mtoto.
Lakini sana nikashukuru Mungu juu sasa unaona kama asingeoa ningeoa 2022 sasa hii mtoto wangu angekuwa anasema nini?
So uliharakisha. So uliharakisha ambition.
Sikuharakisha ambition.
Ni tamaa ya kimwili.
Ambition ndio ilikuja mbele. Ambition ilikuja haraka.
Tamaa ya kimwili. But mi na stick na
Juu amesemaje 2022 ndio ndaoa. Jamaa na wa 2019. Ama unasema ulisema bye.
But mi na
Ni mpango ya Mungu.
si ya mi na stick na point ya hivyo venye tu nimesema, like kuna vitu zenye hatuwezi pewa na God kwa sababu we are not ready to handle them.
Ulisema bye.
Ni sawa, mi kama Angie nataka
Hiyo ni kama uko saved ama uko saved. Juu kuna mtu mwenye ako saved, hayuko saved huku nje kwa dunia na ako 22 na ako na GLE saa hii.
it ni sawa, but mi na believe
Ati yako na
GLE.
ina apply kwote.
GLE ni Gle. Gle ni nini? Mnaangalia miaka, mnaongea na mtu ako na miaka ngapi?
Wacha, wacha, wala, wacha bala, wacha bana.
Hiyo sio miaka, hiyo sio miaka.
Gle, sasa.
Produce, director hii jamani hii.
Unajua eri niulize kushindwa niende kuambia watu Gle kwa huko kwa mtaa
Capture this.
Si GLE, ni GLE.
wanichekele.
We, anaita yote
Ni GLE.
Si GLE ni kwani GLE si ni Gle?
gele. Gavana, cheza chini.
We, hebu nikuulize.
Cheki, acha kuniuliza niambie GLE, Gle ni nini?
Wacha nikuulize kwanza. Uko na ambition? Uko na ambition? Na ujui GLE?
Generated limited edition.
Ujui GLE na uko na ambition?
Cheki,
Ambition yako ni gani?
we uko hapa kunihoji.
Hebu tuambie ambition kwanza.
Hatuko hapa kuhojiana, tuko hapa kuchanuana. Kuna mtu pia anaona hii podcast anashindwa, huyu amesema nini? So chanua watu.
Kwa hivyo mko wengi.
Najua ni venye nataka uchanue wengine.
Hapana, si unajua aje.
Ama kuone nyuma yaka.
Ni nini hiyo? Cheki, abu Angie, abu explain.
Kuna GLE, kuna GLS na kuna GLC.
Si explain ye watu.
Watu wanawatch ni wajanja, wanajua GLE tayari.
Si explain ye mtu basi fala kama mimi.
Hakuna venye mtu wa 22 years anaweza kuwa na GLE na ajui GLE ni nini.
Si ndio nakwambiaje? Si explain ye tu huyo mtu mwenyewe hayuko exposed.
Chuo mtu mwenyewe, sema wewe.
Kuna mtu ako Kitui, kuna mtu ako Marsabit.
Sema governor
Sema wewe.
Sawa.
explainiwe
Sawa. Explain to me then.
na si gile.
What is
Umesema tunaonwa mpaka Marsabit.
GLE?
Kama ni juu ya mtu wa Marsabit tutamwambia.
Kuna mtu ako Marsabit anachunga mbuzi huko, alibaiwa phone na budake.
Anatuwatch.
Anatuwatch anashindwa. Huyu amesema nini? Abo nini? Abo abana shika.
Lakini ambition yake ni kupata GLE.
Si umwambie ni nini?
Hawezi kuwa na ambition ya kupata GLE na ajui GLE.
Cheki, umezunguka sana. Si useme tu. Tuende next.
Mwambie atoshe ama
Wewe tuambie ambition yako kwanza. Uko na ambition?
Wewe abu enda sema kitu kingine juu ni kama
Na by the way unaoa lini wewe?
sasa hiyo ndio GLE.
Unaoa lini?
Hiyo ndio
Unajua ushaisema kwa hii show nini yako, nini status yako ni positive.
Eh? Hiyo ilikuwa slip of the tongue. Pia wewe pia umekuwa kama hii gender yenye isahawigi vitu.
hiyo ni jenda gani?
Anakukumbusha kitu ya 1980 unashindwa hii nilifanya lini? Unakumbuka. We acha, hiyo ilipita, slip of the tongue.
Unaoa lini basi?
Na wasiku wenye mtu atakuja.
Mtu anakuja, Bible inasema he who finds.
Sasa unajua
Si he who si wewe ndo unafaa kufind, si yeye anafaa kukuja.
pia anafaa kukua somebody who wants to be found.
Hapana, somebody ushaicheza gondi sinya.
Yeah. Si ndio?
Ushaona mgondi anataka kupatwa?
Si anashutiana pia venye karao anashuti titi pia anatoka titi anampiga anaingia chuo.
Hapana. So unasema pia anafaa kuwa na shoot her shot.
Anatokea hivi na shoot moja unaona na ikishoot mbili ana shoot moja.
So pia unataka shoot her shot. Unataka shoot her shot.
Nikishoot my shot pia ana respond in a way that pia naona nikaa tunapelekana kwa line moja.
Na
Na sio unafaa kukua na mtu umeona.
But sai okay.
kuna mtu umeona tayari una shoot.
Ama kwani unataka washoot wote?
Unataka kila mtu wa shoot.
Sai niko nini na concentrate na church police.
Hapana, usitumie church police kama kikwazo. Huyu jamaa anatumia church police kama, kwani church police tunafanya once in a week.
Sai
Status inasema church police.
na concentrate na si nani na nini na read ma topics na chambua vitu, yani hiyo time ya nini kuingia kwa hii dating scene sasa nimechora ya kiasi, nipige church police na ministry.
Mara moja kwa wiki. Oh, so hiyo as in kuoa sahi si priority.
Si sijasema si priority.
Tumesema sahi ni church police.
Nimesemaje as of now kenye nafanya sasa ni ministry iko kwa list.
Na si ndio sahi ni church police na ministry. Kwa hivyo kuoa iko huku nyuma. Lakini iko nyuma.
Iko kwa list ni venye si hapo number 1.
Iko nyuma. Si ndio hiyo ndo maana si ya priority.
Unajua hata sikia, hebu acha nikuulize Angie, KCSE, ule mwenye alikuwa na 83 points, si alikuwa na A? Mwenye alikuwa na 82, si pia alikuwa na A?
Sasa hiyo ni example gani hiyo pia unapeana wewe?
Lakini wote wako na A, lakini kuna ile ya 83.
Hiyo ni example gani sasa?
Si nakupa viaje? Wote wako na A, ni venye iko na different points.
Hakuna izingiani. Nazingiani.
Aziingiani aje?
Point yako ni point nini yako, spreadsheet yako inasoma church police, ministry, alafu ndoa. Kumaanisha ndoa si priority.
Si unaona zote ni A.
Priority ni
Zote ni A, ni venye A with different points.
Angie, unaweza shoot shot yako kwa mtu ukiona huyu mtu ni kama analalalala, unaweza mrushia maneno ama ma green light.
I don't think.
Mbona?
Si I don't think unaweza.
Kinini, Kiboaz design, Kiruth design.
Siezi.
Unajua Ruth si alirusha mistari.
Ruth ali nini?
Si Ruth ni Ruth, Angie ni Angie.
So ni mbaya dem kurusha mistari ama?
Si mbaya.
Yaani ukiona hiki
Si kurusha
Si mbaya.
kichali
mistari.
I think
Wewe unajua pia lakini mimi
indicator basi.
nakuja nakwambia nakutaka.
nishaikatiwa.
Na kama nakwambia nakutaka.
Mimi nishaikatiwa mzee.
Si tunataka unanionyesha tu ka indicator that ni aje, endelea hapo mahali nime.
I feel kuna kuanga na signs if you love a person. Si shooting my shot.
So yako ni love at first sight.
Si.
Mzee kwani uele.
Sasa if you love a person,
Sasa ndio
Wacha
hata mjakatiana.
I'm trying to explain.
Wacha
Like unaona kama nakupenda na okay, kama nakulike basi na nataka kukupatia nika go ahead ya enyewe hata mimi
Kama unani like. Yeah. Clue. Yeah.
niko on the same page.
nakupenda.
Unani like.
Kuna zile signs ndakupea, umeelewa? Kama ni dates ndakuwa nakubali, sina hiyo
Una usumbui.
Siku hizi mademu anakuja date kukula.
hapana nini nini. Ni sawa kuna zenye okay, ni sawa kuna zenye tunakula.
Wewe ushaipelekana? Ushaipeleka.
Dema na sapa anakubali tu.
Uja wewe mwisho.
Dema na sapa.
Mwisho ulipelekana date ilikuwa lini?
It's yeah.
Dema na sapa unamwambia si tuende out.
Sasa hata wanaume ndo wala sapa.
Sawa. Sawa.
But it's different, no?
Mnakula na kuambia, by the way, hiyo route unakuja, was it not
Ni different na mse mwenye unapenda.
Oh, akishakula.
akishakula unamwambia by the way unajua.
Sasa tena unakuja na route.
Sijasikia Mungu.
Unasikia mi hiyo nini?
Anakuja tena unakuja na route za zile ushakula.
Tushakula unasikia by the way kwani story zako ni gani?
Mimi nitakuacha kwa hiyo hoteli.
See, I thought we were having dinner.
Mimi utalipa. Naanza kusuka kabla nilipe. Nikisikia umeanza sijui ati I thought.
Ai,
I thought nalipa yangu naenda.
unapeleka dem out. Wewe si akili yako unajiambia unataka kumsuka. Lakini agenda yake ni umemuita out. Unanipata? So after mshadimbua nini nini sasa si una shoot the shot. Unasikia dem anakuambia, kwani governor kwani si food ulikuwa umeniitia? Yani si ku hang out, unacheki yani kitu kaa hiyo. Unashindwa, jamani.
So ukiniambia ati ukiitikia,
But shida yako ni kuassume mimi nakuja kukatiwa na umeniitia food.
na unajua
Ama
Sijakuambia kuja twende tukule.
umesemaje? Ah, unasikia Angie amesemaje? Nikiitikia kukam date, hiyo ni kama indication.
si ndio? I was trying to explain ndio uka
Green lights.
Green light. Ya kwanza ukasema kuitikia date.
kuna green light. Kuna date utaenda uone yenyewe nakupenda, na kuna date ndaenda uone udema yuko hapo. Umeget? Kuna difference.
Amekuja kula.
Lakini wewe pia unaendaje kwa date ya mtu hutaki?
Eh. Si yani wale wanja.
Si kuna
Wale tunasema wanja. Georges, sikitaki.
Ati unajua tu mtu, unajua tu mtu si type yangu.
Ifala siitaki.
Lakini wewe naye unang'ang'ana tu.
Eh.
Mpaka unavaa, unaoga.
Eh.
Unabeba ka handbag.
mi sikuwa na,
Ukishajua hapa hii fala lazima hii miti mbili. Kwanza anaitisha kitu yenye amekawia.
but sikuwa nasema mimi. Mi siwezi enda. Okay.
Ah, tusemi wewe hata ni
Hatusemi wewe.
For me, acha sasa tuseme, hey,
huyu wewe, wacha kumpoint.
Ni example anatupatia.
mimi siwezi enda date ya mtu mwenye siko interested na yeye.
So date zote umeenda ni za watu una like.
Sijaienda date na mtu mwenye siko
Na haijai materialize. Sasa
Kwani hizo zote hakuna
zote zimeisha.
zote zimeishia Katra X.
zi.
Mbona kule yetu na walike. Una walike.
Lakini hakuna yenye imezaa matunda.
Hakuna mchele.
Kukulike haimaanishi tunaenda pamoja.
Eh? Eh? So ulikuwa unakula tu.
Wewe unataka kuniambia mwenye ulienda naye date siku ya kwanza ndio uko naye mpaka sasa?
Oh, so along the way ili nini?
Ana gavana ana. Gavana si amekuambia yake huku huku chini ana. Wacha kumnini ana.
Hey, Franco.
Kwa hivyo haelewi story.
Gavana ana.
Mimi nakuagala na
Lakini saa zingine hata mimi nakuhurumianga. Nashindwaga shida yako ni gani?
sina shida.
Una shida.
Kwani Paul alikuwa na shida?
Wacha kujitetea na watu wa Bible. After Paul umesikia nani mwingine hajaoa?
Paul alikuwa na shida.
After Paul nani mwingine hajaoa?
Nimekuuliza ka Paul alikuwa na shida.
After Paul, si anasema kuna miba ilikuwa inamsumbua.
Yes or no? Hiyo mwiba unajua ni gani?
Si ndio?
Unasikia watu wako na Bible zao. Unasikia watu wako na Bible zao. Paul alikuwa na hajasema mwiba.
Ya Paul
Hajasema hiyo mwiba ilikuwa gani.
ni hiyo. Kwa nini hakuoa?
Kwanza hata Paul mwenyewe alisemaje? Kwanza Paul mwenyewe ndiye anasemaje? Mkikaa hivyo ndio kwanza iko best.
Hakuna.
Eh?
Kwani Paul anashinda Mungu?
Si Bible ni ya Mungu.
Mungu aliona mwanaume akasema it is not good for man to be alone. Alafu Paul akuja aseme hatukika hivyo ndo anashinda Mungu.
Adam alikuwa ameboeka. Adam unajua alikuwa ameboeka, anaongea na wanyama na wanyama hawa respond.
Si ndio? Mungu akaona hii kijamaa.
Sasa kuna watu.
Wewe una imagine sasa ungekuwa unaongea na wanyama.
Sasa kuna watu tunaweza bonga. Sasa unajua mimi sasa sijaboeka. So kuna watu tunaweza bonga nao. Adam hakuwa na watu anaweza ongea nao. So unaona?
Na God akaona si fiti.
Akaona si fiti akae na wanyama, but saa hii generation tuko na watu wako, niko na mabeste.
Wacha nikidunge mtu. Hapana, bado si fiti. Kama ikuwa fiti mbele ya macho ya God, bado si fiti.
So cheki, achana, huu ni mblena. Masi. Sikia, ati ukaenda na watu una like. Ehe.
My point is naona mali unataka kunitosheleza na unitosheleze. So my point is
Siwezi kutosheleza na hiyo point.
Kwa hiyo nataka kumtosheleza.
tunafaa kuwekwa ile, acheni niongee. So my point is kwenda date na msee mwenye upendi, hata we mwenye utaona udem akupendi, umeelewa? From the way nda behave, venye ndakuwa naangalia saa, time, nini nini. But kuna kama nakupenda, kuna venye tu, kuna zile signs ndakupatia za kukuonyesha enyewe niko interested, niulize.
Kama
Si ushasikia kukubali date ni moja.
Kama kukubali date, kama
Na
na ashasema unaweza kuba.
unaona, wacha nikwambie, kama dem akupendi, hata kama anashindanga home, atakuanga always busy. Kama anaweza kuwa available for you, like mambo tunaweza ongea, najipata nimekwambia tuongee nini nini, like ukiniita tuna plan dates hivyo, as in niko hapo, niko present, niko intentional na kenye tunafanya. At least hiyo inakuonyesha udem kuna venye ananipenda. But kuna venye anaweza kuwa siko intentional
Anipenda maana nitaka.
zote, anakutaka, anakupenda zote. Like unaweza jua kuna zile tu signs zenye dem atakupatia, si lazima ati nikuje nikwambie governor anakutaka. Yeah.
By the way, ni weak.
Unaweza nionyesha tu na masigns.
For a girl hiyo ni weak.
Mbona weak? Kwani Ruth alikuwa weak?
Ati gavana nani kwani aliambia boss anamtaka?
Si alimuonesha sign?
Na si ndio hiyo?
Si hiyo ndio
Kwani na hii ingine si sahi?
Wewe unacheza na dema na kama analala kwa miguu za mwanaume.
tunaongelelea sai.
Si mimi nishaifanywa hivyo.
Na nani?
So dem alikuwa weak. Alilala kwa miguu zako.
Hiyo siku nilisikia mimi ni mnoma.
Dem alilala kwa miguu zako.
Hakulala kwa miguu zangu, tulipatana kwa matanga.
Alilala kejani. Disco matanga. Wewe unakatia na mpaka marehemu akiwa.
Wewe unajua matanga za ghetto.
Oh, zile za usiku usiku magizani.
Zile za kubai. Nikambai. Nikasema mimi nimebai huyu mtu.
Napeana mbao ama afanye kitu fulani.
Dance na yeye. Akakubali.
Sasa wewe ndio ulipeana hiyo mbao. Aha.
Si nikambai.
Aha.
So kambai na mbao.
Tukadance.
Aha.
Sasa si unajua ikifika kuna ile masaa watu wanachokanga. Mazishi imefika saa 8, masaa 8, saa 9.
Masaa ya shetani.
Na unajua kuna stories zingine sitaki kusema juu hata wife yangu hazijui. Naweza sema stories zingine ashindwe, jamani.
Na ni subscriber.
Na ananionaga kwa hii podcast. Lakini ilikuwa kitambo. Hata sikuwa nimeokoka.
Kuna ifanya.
Of course.
Ati ambia kila kitu.
Of course.
Kuna
Ni hivyo, usiongelee mtu mwenye hayuko hapa. Wewe una mtu. Wachana na wewe.
muogopa. Kwani
Na wachana mtu hayuko, wewe ndachapwa. Mtu hayuko hapa, tuachane na mambo yake.
So kambai na mbao.
Nikambai na mbao. Sasa ikafika ile saa ya kuchoka, mimi pia nikasikia nimechoka, nikaenda hapo kujiekelea. Si unajua saa keja ni kubwa. Tukakuja tukalala hapo, sema kwangu ndo anasikia safe. Sasa tukaanzia hapo. Ndo akanikatia.
Odem ndiye alikukatia.
Kwa ni police station.
Hapana, karibu na mimi. Karibu na mimi.
Like hapo mali huko akiwa na yeye anafeel ako safe.
Sasa akaanza kunia, siku hata na simu.
Akaanza kukukatia.
Unacheki.
Alafu
So kama kameleta nini buguta. Ushaona? Sikuwa na baadaye hata nilimpatiaga namba ya madhangu. Sikuwa na simu. Alikuwa ananipigia hujawasha. Iko sawa. Iko sawa. Alikuwa ananipigia kwa nini? Alikuwa ananipigia kwa namba ya madhangu. Sikuwa na simu.
ulikuwa how old?
Nilikuwa form 4. Lakini day school.
But nilisikia msee akisema hizi relationship zenye umekuwa nazo ukiwa high school zilikuwa assignment. You don't like zikauntingi kwa relationship.
Huyo ni yeye account. Mimi nazi count. Yaani dem kwanza na count.
How true is that?
Alikuwa college. Na kwanza nazisikianga mimi ni mnoma, nime attract msichana mkubwa kunishinda. Bala. Mke wa Potiphar. Unacheki? So nilikuwa na huyo ndo account. Na watu wanasemaga hivyo ni wademu. Unajua wademu pia wanajua zile vitu wamefanya wakiwa high school.
Hapana.
Hatari.
Mi hapana, mi pia nafikiria
Hatari.
Una so relationship za
wanasemanga hivyo juu high school, ukiangalia dating ya high school na ya ukimaliza it's different. Yani hapo ndio unaonanga ya high school nilikuwa nafanya, by the way.
Ushaikuwa na high school.
Hapana.
No comments.
Ulikuwa shule gani ba?
Hujaenda disco matanga.
Ulikuwa shule gani?
Hapana.
Unajua huyo.
Unajua generation yenyu ni tofauti na yetu. Yetu mi sijai.
Kwani uko generation gani wewe?
Onye mnaendaga candle lighting. Unajua wanaendaga candle lighting.
Oh.
Thank you. Yetu ni
Ali na mass. Na mass. Sasa sisi ni watu wa disco matanga.
sasa yenyu disco matanga, mi sikupata disco matanga.
Haujai pata disco matanga? Ukupataga disco matanga?
No.
Ai, Angie. Kwani tumeita Maina kwa podcast?
Sikupatanga disco matanga. Sikupata.
Uko lakini uko na ID sahi.
Niko na ID.
Oh.
I'm old enough.
Na ulikuwa seko gani?
At least kula.
Nilisomea St. Teresa's na tena nikatransfer nikaenda St. Anne's.
St. Teresa's ni mixed.
Oh. Ni girls.
Ni girls peke yake.
Yote ni ya mademe.
Kuna jamaa alikuwa anasema anataka kuleta petition girls school zitolewe na boys school zitolewe.
So
Shule zote zikuwage mixed.
huwa ako na mambo zake.
Alikuwa anasema hiyo mambo ya girls school peke yao na boys school peke yao ndio imekuwa ikipromote mambo ya nini.
Na huwa ako na mambo zake. Mbona si tulisoma?
Wewe ulisomea wapi?
Mimi nilisomea boys school peke yake.
Wapi? Wapi? Inaitwa nini?
Mtu wako ni na leo unachunguza mambo ya shule za watu.
Inaitwa nini?
Watu hawakumaliza shule. Kwa shida.
Inaitwa nini? Inaitwa nini?
Cheki, nilimaliza maka form 4.
Shule yako inaitwa gani? Inaitwaje?
Sikia.
Ulisomea Nairobi?
Mimi sikusomea Nairobi. Nilipelekwa huko Ushago.
Hey. Na primary basi.
Primary nimesomea hapa mjini tu.
Inaitwa?
Bahati Primary.
Oh, Bahati Primary. Na secondary?
Sasa secondary ndio nilipelekwaga Ocha juu mzee alikuwa nilikuwa nasumbua, so nikaambiwa Nairobi kama unasumbua saa hiyo na seko, so ikabaki napelekwa Ocha.
Ulikuwa unasumbua.
Unajua Ocha kuna kwa maybe ako kanini unatuliza juu watu wenye mko nao huku mjini si wenye mabeste, unaona mabeste tu mbogi nini nini.
Yaani ulikuwa unasumbua ukiwa 8. Hey.
Si ati kusumbua search. Yaani
Lakini ndio upelekwe shule ushago, mtu wangu.
si ni tu mzazi.
Unajua ushago, acha nikuambie, unaweza pelekwa shule ushago for two reasons. Sawa? Number one, mzazi anaona that shule ushago uta iko poa, utafanya poa because uko na watoto wajui mambo mingi.
Aha.
Unacheki?
Reason ya pili.
Reason ya pili, wewe umesumbua sana. So anakupeleka shule ya mbali huko ushago ndio ufanye nini? Ushike adabu.
Sasa basi mimi ni ya kwanza.
Umezoea hii maisha soft soft. So unaona kama Angie at least alipelekwa shule za huku, ni uliexpeliwa ama? Kwani ulitoka nini? St. Teresa's?
Mbona unatumuliza?
Alikuwa Mother Teresa nini?
Hapana, mi by the way I was a good girl. Nilitokanga cause
Kuna mode alikuwa na dai nini?
Jamani, amesema hezi wa generation yako.
unajuanga venye mnaingianga form 1 alafu unakuwa na home nini sickness.
Homesick.
So kuanzia form 1 mi sikuwa napenda hiyo shule.
Ulikuwa unalialia sana.
And then sasa kazini yangu akaletwa on board, akaletwa the same school.
Hiyo shule
Kazini yako upendi.
Sasa sisi wawili tukishikana
mnafanya mambo mbaya.
Mkachoma shule.
tukasema acha form 1 iishe, form 2 ikienda kuisha form 2 tukagomea, tukasema tunataka shule ingine.
So asi ati ni shida ati sijui ngori ilitokea ni
Si shida. Ni just, you know, form 2 pia kuna kuanga na mambo mengi. Unaonangi hata watu hiyo akifika form 2 anasema nataka kwenda day, nataka kuchenjiwa shule. I think ilikuwa tu hiyo. Hakukuwa na reason ati expulsion or
By the way, form 2 waga tricky sana.
so
Form 2 ndio watu huruka fence. Form 2 ndio watu watakagi shule. Form 2 ndio watu
Ati form 2. We, nawe kwani mimi ni mbaya? Mimi nilianzia form 1.
Wewe ulianzia 8.
Mimi form 1, ai. Form 1 ndio nilikuwa najua machuo bana.
Wewe ulianzia 8. Wewe ulianzia 8. Lakini unajua pia ni mali uliishi, wewe uliishi Baha.
Form 1 nilikuwa na jo.
Baha ni noma.
Nilikuwa naishi Madiwa. Chuo ndio Baha.
Basi. Oh, ulikuwa unaishi Isili?
Isili. Lakini atu uwe sema form 2. Form 2 nilikuwa nishakula mpaka saa kaa 2.
form 2 ndio watu husumbua sana. Form 1 mimi nilikuwa mtoto mzuri sana.
Lakini nilikuwa na perform.
Sasa una perform na shule yako ina jina. Shule yako inaitwaje?
Sikia performance unajua, okay.
Ngoja, shule yako inaitwaje?
Shule haijanilipa. Shule haijanilipa ni wa advertise.
Oh. Oh. At least basi.
But performance iko tu. Performance ilikuwa, lakini sasa tu ile
Utukutu.
we na by the way jo hailipagi. Hata tu niwaambie ukweli as someone.
Mi nilipatiwa zawadi mpaka ya most humble student. Yeah.
We acha.
Ulikuwa humble.
Wewe ulikuwa mambo.
Sana.
Wewe na Mhumble box
Wewe.
Nikiwa shule.
moja.
Wewe humble.
Unajua nyinyi mnanijua saa hii.
Kwani ulilipa? Kwani ulihongana?
Nyinyi mnanijua saa hii, nilikuwaga humble sana. Mimi dunia ndio ilikuja kuniharibu.
Ulihongana? Wewe ndio uliharibu dunia ama dunia ndio ilikuharibu?
Dunia ndio ilikuja kuniharibu hapo. Kuna wakati ilifika hapo form 3, nikakosaga school fees. Nikakaaga nje one year hivi.
So wewe ni repeater.
Si, nimesema nilikaa nje. Nilikaaga nje one year. Venye nilirudi kumalizia shule sasa. Sasa hapo ndo dunia iliniharibu hiyo mwaka.
So hiyo 1 year, hiyo sequence ya 1 year.
Hiyo mwaka, hiyo sequence ya one year ndo dunia iliniharibu hapo. Juu nilishikana na mavijana wawili, mmoja amaliza form 4, mwingine alikuwa ameachia shule ni form 3 ama form 3 hapo akienda kuingia form 4. Madhake alidedi akaacha shule. So nilikuwa nimeshikana nao vijana wawili. So unaona sasa kijana innocent ndo huyu aendi shule juu ya nini?
Fees. Huu mwingine.
So ameshikana na mavijana wawili, unaona? Pia hiyo inakuwa dangerous, sio mambo ya kuwa na mabeste wakubwa kukushinda. Unajua wanajua maisha na wewe hujui.
Sasa nafikiriaga at least wanakufundisha 1 2 3 za life.
Kuna wengine hapana. Kuna wengine sasa hiyo 1 2 3 wanakufundisha 1 2 3 mbaya za life.
Depends.
Wakufundishi 1 2 3 mzuri za life. Unacheki. Sasa ndo walikuwa nani wakanionyesha kupiga makali. Lakini ndo msijawahi. Makali tu.
Hata hatujakuuliza ushakana.
Mi vitu nimekuona. Vitu mbili ndo zilikuwa zinanisumbua.
Angie, hapo umeuliza. Hata hatujauliza ushaanza.
Vitu mbili ndo zilikuwa zinanisumbua mimi, makali na wademu.
Mademo anakusumbua kiaje?
Ulikuwa waya pande ya mademu.
Nilikuwa stima.
Kiswahili ni brrrr.
Nilikuwa stima. Nilikuwa stima. Lakini wanasemaga yote ni vanity. Yote ni vanity.